Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno. Shika maiki. Usilo liweza.
Bwana, je, kuna neno lolote
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno.
kuna neno, neno usilo liweza.
Haleluya. Usilo liwe. Je, kuna neno gumu lolote
Kuna neno wewe usilo
usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama,
Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza?
neno
Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana. Haleluya,
tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana,
haleluya, haleluya. Mkono wa Bwana tumeuona, mkono wa Bwana tumeuona, mkono wa Bwana. Haleluya.
tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana,
Mkono wa Bwana tumeuona, mkono wa Bwana. Na kule Tanzania wameuona, wanasifu Kiswahili. Asante Yesu. Haleluya,
tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona
haleluya, haleluya. Mkono wa Bwana. Na kule kwa Wamasai wameuona, wanasifu kwa Wamasai. Ae engai. Haleluya, haleluya, haleluya.
tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona
Mkono wa Bwana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni hakika tumeuona mkono wako katika majuma haya mawili, na jioni ya leo tena tumekusanyika katika kusanyiko hili. Baba, kila mmoja anasifu kwa lugha yake ya kwamba tumeuona mkono wako. Hata wakazi wa Malamba wameuona mkono wako. Hata rafiki yangu yule anayetusikiliza kutoka mbali ameuona mkono wako. Baba, jioni njoo utamalaki katika kusanyiko hili. Baraka zako zimiminwe kwa wingi katika kusanyiko hili. Sote tuuone mkono wako, na mwisho wa hotuba za leo tukakutane na wewe kwa jina la Yesu, amen. Jioni ya leo ni wakaribishe sana katika hotuba hizi za pekee, katika mikutano hii ya matumaini katikati ya hofu. Marafiki zangu, nataka niwakaribishe jioni ya leo katika mikutano hii ya matumaini katikati ya hofu, Ninawakaribisha jioni ya leo ya kwamba katika jioni hii tena tunatamani twende tukalitazame tena neno la Mungu. Lakini Ijumaa hii nitakuwa na ubatizo mkubwa mahali hapa, na watu wameendelea kujiandikisha, na hata jioni ya leo tena watu wataendelea kujitoa, na wewe ni miongoni mwa wale watakaojitoa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jioni ya leo jisalimishe kwa Yesu tena. Tutakuwa na mkutano, tutakuwa tunahitimisha Jumamosi hii. Sabato hii tutakuwa tunafunga mikutano hii, na kwa sababu hiyo tutakuwa na hotuba za mwisho. Nilikuwa natamani Jumamosi kama ingewezekana, marafiki zangu wale wote ambao mmekuwa mkitusikiliza mkiwa nyumbani, njooni katika mikutano hii, maana nitakuwa na zawadi za pekee kwa ajili yenu. Njoo, njoo katika mikutano hii, nawe utaona kubarikiwa sana. Na jioni ya leo niwakaribishe katika hotuba hizi za pekee. Na jioni hii kila Jumatano, na hii Jumatano yangu ya pili kuwepo hapa, tunaelezea nguvu na uweza wa Mungu. Na hata leo tena tutajifunza juu ya nguvu na uweza wa Mungu, ya kwamba tunapoishi katikati ya ulimwengu huu ambao umekuwa na hofu, umekuwa na mashaka, umekuwa na kukatishwa tamaa, umekuwa na kukata tamaa, hofu ya mambo yasiyojulikana, Mungu anajitokeza katikati ya mikutano hii ya kwamba katikati ya hofu bado yeye anabaki kuwa tumaini letu. Haleluya. Jamani, haleluya. Katikati ya kukata tamaa, katikati ya mambo yanayotuumiza, katikati ya mambo machungu tunayoyapitia, wakati mwingine yanatutishia amani, wakati mwingine yanatukosesha raha. Kule mahali fulani, maeneo ya kule Mbweni, Dar es Salaam, rafiki yangu mmoja alijenga nyumba yake nzuri na akahama kwenye nyumba za kupanga, akahamia Mbweni. Na alipohamia kule, siku ya kwanza tu ameingia kwenye nyumba yake, hata hatujui ni nini kilichokuwa kimetokea, lakini rafiki yangu huyo akawa ananieleza kilichomkuta. Wakiwa wamelala ndani ya nyumba, wakiwa wamepumzika kwenye nyumba yao nzuri waliohamia, asubuhi wanakuja kuamka, wako nje ya nyumba, familia nzima, na milango imefungwa. Ungefanyaje wewe? Wote, familia nzima, hofu ikawatanda. Ngoja nikusogelee kidogo. Mama mmoja akawa ananiambia, nimemwandalia chakula mzee, na baada ya kumwandalia chakula mzee, nakuja hivi kuangalia mezani, vyakula vyote havipo. Tujibu kweli hapa, tujibu ukweli kabisa pasipo kuwepo na unafiki. Mama ananipigia simu anasema, mwinjilisti, mwinjilisti, ngoja nikuambie kuna tukio hapa limetokea, sijawahi kulielewa na wala sijawahi kuliona na sijategemea kama lingeweza kunitokea. Nikamwambia, he, ni nini? Nimeandaa chakula hapa mezani na mzee yuko hapa mezani kwa ajili ya chakula, na sasa chakula chote mezani kimeondoka, yani mahotpot na matunda yote hayapo. Nifanyeje? Kaambia ngoja tuombe. Baba wa mbinguni, mahali chakula kilipo wewe unajua, ninaomba kuanzia sasa kitoke kilipo kirudi mahali pake kwa jina la Yesu, amina. Amina. Hotpot zote zimerudi. Niwaulize, unakula hauli? Wewe ungefanyaje?
Unajua, unaweza ukajibu. Mimi huwa nawaambiaga watu, mpaka litokee kwangu ndio nitajua saa hiyo nitafanyaje. Pastor, mpaka litokee ndio Roho atakuongoza na hayo maamuzi yalifanyikaje. Msiniulize alifanyaje. Siku moja ananiambia nyumba zote ndani amefunga na amefunga vizuri mabomba yote, lakini ghafla akashangaa mabomba yote ndani yanamwaga maji. Marafiki zangu, ninaposema matumaini katikati ya hofu, ulimwengu huu una hofu, una mambo ya kutisha, una mambo ya kuogopesha. Kwani mwingine sasa nifuata ananiambia, yani alikuwa anaendelea kuumwa na kuumwa na kuumwa na kuumwa. Siku hiyo akaja kwenye mkutano kama inayoendesha, kumbe mume wake alimpa safari ya ghafla aende nyumbani kwao, na alipoenda nyumbani kwao huyu mwanaume akachukua rafiki yake, wakaenda mahali fulani wakapewa kondoo. Walipopewa kondoo wakaja wakavunja chumba anacholala huyu baba na mke wake, alafu ile kondoo wakamzika mzima mzima, alafu wakasakafia juu, wamepiga tena simenti. Mama aliporudi akajua tu kulikuwa na ukarabati hapa tu wa kawaida umefanyika. Siku si nyingi yule baba naye akalala mauti. Kulala mauti, mama huyu naye akaanza kuugua mle ndani, ananyong'onyea tu, ananyong'onyea tu. Sasa rafiki wa mume wake akaja siku ya kumtembelea, shemeji, mbona unanyong'onyea tu? Au kwa sababu umempoteza rafiki yangu, au umempoteza brother, ndio hichi kinakunyong'onyesha? Yule dada akasema, yani mimi hata sielewi, lakini ngoja nikwambie shemeji, mimi siku hizi toka ndugu yako amefariki silali. Ulali kwa sababu ya nini? Yaani kila usiku nikilala, asubuhi nikiamka, kama mtu amenikwaruza hivi na kucha. Kwa hiyo shemeji, mgongo wangu huu, hebu angalia, angalia humu mapajani mote, mwili wote, kama kuna vitu vinanikwangua hivi. Akasema, bwana, hapa wote wasije wakaisha hawa. Shemeji, sikiliza, twende chumbani. Hapa siku zile uliposafiri tulimzika kondoo hapa, na baadaye mume wako amefariki. Sasa sijui nini kimetokea, lakini nahisi na wewe hicho ndicho kinachokutesa. Mama akahangaika, akaenda huku na huko, akasafiri huku na huku kutafuta suluhisho, hajapata. Ndipo siku moja akaja kwenye mkutano akaniambia, mwinjilisti, mwinjilisti, ninaomba ufike kwangu, ninaomba ufike nyumbani kwangu. Nikamwambia, ehe, kuna nini? Akaeleza hiyo habari, silali usiku, ninakuanguliwa kuanguliwa, na asubuhi naamka kama mtu aliyechanjwa, lakini ninaona humu maalama alama, angalia mpaka kwenye miguu yangu kuna alama. Kwa hiyo mume wangu alifanya hiki na hiki, kwa hiyo sasa twende nyumbani kwangu tukabomoe tumtoe huyo kondoo. Nikamwambia mimi? Asema ndiyo wewe. Mimi? Yule mama akanikazama akasema, wewe nikashike sururu kwako na mimi nivunje sakafu. Sasa fundi amekuja au kufanyaje? Mama akang'ang'ana, nikamwambia sikiliza, huyu Mungu nayesema habari zake ni Mungu mkubwa mno kuliko hicho unachowaza. Tutaomba hapa na kuanzia leo utaenda utalala salama. Yani nyinyi mmenyamaza kimya. Mtoto wa mwanamke mwenzenu hapa, yani hata mumuhurumii nyinyi kina mama. Tukaomba na yeye. Mara tu baada ya kuomba na yeye akaenda nyumbani kwa mara ya kwanza usiku ule akalala salama pasipo kuanguliwa. Barikiwe sana. Akarudi asubuhi yake anasema, jana kwa mara ya kwanza nimeweza kulala kwenye chumba changu, nimeweza kulala kwenye nyumba yangu pasipo kuanguliwa. Haleluya.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 na fungu la 5 anasema maneno ya pekee sana. Waraka wa kwanza wa Petro 5, waraka wa kwanza wa Petro 1 fungu la 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuambie rafiki yangu wewe Malamba, yule mama nikamwambia kuanzia leo utalindwa na nguvu za Mungu, hakuna chochote kitakachokutisha. Nami nataka nipendekeze kwenu jioni ya leo matumaini katikati ya hofu. Nataka nikuambie, unapokutana na mambo yanayokutishia maisha, unapokutana na vitu vinavyoumiza katika maisha yako, usihofu na wala usiogope. Wewe unalindwa na nguvu za Mungu. Marafiki zangu, nataka niwaambie, nguvu ya Mungu ni kubwa na uwezo wa Mungu ni mkubwa. Na wanadamu sisi tunafika mahali tunachanganyikiwa tunapokutana na vitu vya kutisha, tunapokutana na vitu vya kuvunja moyo, tunapokutana na vitu vinavyoumiza. Ngoja nikuambie kaka yangu na dada yangu, piga picha kidogo namna ambavyo Mungu alivyokutengeneza wewe. Rudisha mawazo yako nyuma kidogo katika uumbaji wako wewe. Ulikuwa wewe ni kitu gani? Unajua kuna wazazi wengine huwa wanachanganyikiwa, mtoto akishazaliwa baada ya miezi 9 wanamfunga kamba shingoni, wanamfunga kamba kiunoni, wanamfunga kamba kwenye mapaja, wanamfunga kamba kwenye miguu. Wanaambia nini? Ah, unajua bwana, watu wakija kumshikashika wakati yuko tumboni mbona hujamfunga kamba? Nataka nipendekeze kwako jioni ya leo ya kwamba wewe na mimi tunalindwa na nguvu za Mungu. Nikusogelee tena kidogo. Kuna wakati tunaweza kuwa tunapitia katika mambo magumu sana, na wakati mwingine hata familia zetu, mawifi, wakwe, baba mkwe na watu wengine, wakiona kwa vijana wetu, wakiona kwa familia fulani vijana wameoana, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, hawajaona kajukuu pale, wanaanza, anamaliza ugali bure wa mtoto wetu, amekuwa golikipa. Washindwe kwa jina la Yesu kuanzia leo. Washindwe kwa jina la Yesu kuanzia leo. Kumuita mtoto wa mwanamke mwenzio golikipa, kumuita mtoto wa mwanamume mwenzio pale ana ninyi mawifi, na wewe kesho na kesho kutwa tena utaitwa mkwe, na inawezekana na wewe mtoto wako akaenda kukutana na hiyo changamoto. Pastor, samahani, si kwamba niko kwenye somo lako la familia, lakini nataka tu niwaambie watu wa familia, Pastor, watu wanalia kwa sababu ya kuchekwa na kudharauliwa na wakwe, kwa sababu ya kudharauliwa na kuchekwa, wanaitwa majina ya kila namna. Mrudishe kwao, hatumtaki kwenye mji wetu huu. Kisa nini? Hajapata mtoto. Ngoja na mimi niwatie moyo wale ambao wanapitia wakati mgumu kama huo. Ngoja nikuambie, wewe sio wa kwanza, lakini Mungu huyu tunayesema habari zake, tunaelezea uweza wake, tunayesema matumaini katikati ya hofu, tunayosema juu ya uweza wake, yeye anazo nguvu na watoto wanatoka kwa Mungu. Mwanzo 18 fungu la 14, wakati Sara alipokuwa hajapata mtoto, na Biblia inasema mpaka kiwanda kilikuwa kimeacha kuzalisha, siku zake zilikuwa zimekoma, lakini Mungu akaingilia kati. Napenda sana maneno haya machache kushare nanyi jioni ya leo, napohitaji kwenda katika kuelezea nguvu hizi za Mungu. Nimeambia Mwanzo 18 fungu la 14, neno la Mungu nasema hivi. Hapa ni wakati malaika walipomtokea Ibrahim nyumbani kwake, na Ibrahim akawakarimu, lakini mwisho wote wakampatia ahadi ya Ibrahim kupata mtoto. Sikiliza. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Fungu la 9. Akasema, yumo ndani hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha, na bwana wangu ni mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Haleluya, haleluya. Sasa wewe una miaka tu sijui 25, unachanganyikiwa mpaka unaenda sijui kwa Kalumanzira, unaenda kwa mganga, unaenda tena unaendelea sijui kutafuta. Waganga hawatoi mtoto, wachawi hawatoi mtoto. Unakwenda unasumbuka. Ngoja nipendekeze kwako dada yangu, ngoja nipendekeze kwako nyinyi ambao mnaendelea kunisikiliza jioni ya leo, kama Sara ambaye anasema nimekuwa mkongwe na hata siku zangu zile desturi za wanawake zimekoma, lakini Mungu anamhakikishia kwamba kunako majira kama haya utapata mtoto, maana kwake hakuna jambo gumu lisilowezekana. Mimi sijui jioni ya leo umekuja na jambo gani katika madhabahu hii. Mimi sijui jioni ya leo kuna jambo gani gumu ambalo unalipitia. Sikiliza Yeremia 32 na fungu ni la 27, anasema tazama, je, mimi si Bwana, mimi si Mungu wa wote wenye mwili? Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Hakuna. Nataka niwaambie kaka na dada, hakuna ambalo Mungu haliwezi. Na tuliwatangazia wiki iliyopita ya kwamba Malamba mwaka huu mtavuna, na nataka niwahakikishie tena jioni ya leo, kwa sababu tunaye Mungu ambaye kwake hakuna neno gumu lisilowezekana. Nendeni mkaiguse ardhi mwaka huu na mtaona Mungu atakachowafanyia. Ngoja nisogee tena kidogo. Ninatamani niwathibitishie ya kwamba jioni ya leo katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 105, katika kitabu kimoja cha Zaburi ya 105, Zaburi 105 fungu la 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ninapendekeza kwenu marafiki zangu ya kwamba nataka nipendekeze kwako dada yangu, nataka nipendekeze kwako wewe mfanyabiashara, nataka nipendekeze kwako wewe unayesoma, nataka nipendekeze kwako wewe binti Magumu katika ndoa yako, nataka nipendekeze kwako wewe mama unayepitia magumu kwa huyo mume wako, anakupiga, anakudharau, mawifi wote wanakuambia wewe si wa maana, wanakucheka, wanakudhalilisha. Nataka nipendekeze kwako jioni ya leo, mtake Bwana na nguvu zake. Haleluya! Na muutafute uso wake, muutafute uso wake, muutafute uso wake. Asubuhi, mchana, jioni, mtake Bwana na nguvu zake. Katika biashara zako, katika shamba lako, mtake Bwana na nguvu zake. Katika ofisi yako, mtake Bwana na nguvu zake. Unajua hata hicho kiti unachokikalia hapo ofisini, kuna wenzako ukiwa haupo hapo wanakuja wanakimwagia mwagia tu vitu fulani hivi ili wewe ung'oke kwenye hicho kiti. Nataka nikuambie, asubuhi unapofika kwenda ukalia kiti hicho cha ofisi yako, mtake Bwana na nguvu zake. Tukimtaka Bwana na nguvu zake katika nyakati hizi, ndipo usalama wetu utakapokuwapo. Tukimtaka Bwana na nguvu zake katika maisha ya dunia na tukiutafuta uso wake siku zote. Acha kubipubipu kutafuta uso wa Mungu. Unajua kuna watu wanamgeuza Mungu kama vile, yani wakiona mambo yamewabana watakatifu kweli kweli. Yani wanamtafuta Mungu kwa siku chache chache. Lakini Biblia hapa katika Zaburi ya 105 inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku ngapi jamani? Siku zote. Hiyo hiyo pia unaweza ukaithibitisha katika kitabu cha Nyakati. Katika kitabu cha Nyakati, Nyakati wangapi nimwambie? Nyakati wa kwanza 16 fungu la 11. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa baada ya kusema haya na kuwapatia mafungu haya, yuko mtu mmoja, mfalme mmoja aliyetaka nguvu za Bwana, aliyeutafuta uso wa Bwana. Ndipo mahali ambapo nataka katika jioni ya leo tuangalie uzoefu wa kuitafuta nguvu ya Mungu, tuangalie uzoefu wa kutafuta uso wa Bwana, na ya kwamba tunapoutafuta uso wa Bwana mambo gani yanatokea, ya kwamba tunapotafuta nguvu ya Mungu jambo gani linatokea. Nenda kwa mfalme mmoja anaitwa Mfalme Hezekia. Nimeambia mfalme gani? Nenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili 18. Nimewaambia wafalme wangapi? Wafalme wa Pili 18 fungu la ngapi? Fungu la 13. Ikawa katika mwaka wa 18 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako, chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa yote iliyoonekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Mfalme wa Ashuru hawa wakikaa bila kupigana vita hawaoni raha. Yaani hawa wa Ashuru wao wanapenda vita, ni watu wa vita.
Na kwa sababu hiyo akiona hakuna mtu aliyemchokoza, anakwenda anawachokoza ili wapigane. Yaani wao furaha yao ni kupigana. Lakini pia hao Waashuru na mfalme wao, wao furaha yao ni kuona damu zikimwagika. Ukisikia hivi namna ya kwamba huyu mfalme Senakeribu akawa amewapiga watu, huyu mfalme wa Ashuru alipiga Wayahudi, aliwapiga, na unaweza kuona wakiwaua. Inasemekana mpaka mito ya maeneo haya, hii vita ilivyopiganwa, walikuwa wanapiga mpaka wanachinja na damu zinaelekezwa kwenye mito, mpaka mito ikageuka kuwa damu. Na kwa sababu hiyo Hezekia akaogopa, akasema, Bwana mfalme wa Ashuru, naomba urudi huko huko kwako ulikotokea. Hofu. Hezekia akakata tamaa, Hezekia akapoteza matumaini. Na kwa sababu hiyo Hezekia akasema, Bwana wewe sema gharama yoyote mimi nitakupatia, sema chochote nitafanya kwa ajili yako. Mfalme akamwambia, nipatie hiki na hiki na hiki na hiki. Na Hezekia, angalia hofu. Hezekia akaenda akapeleka fedha, lakini haikutosha, mpaka katika nyumba ya Bwana akang'oa dhahabu. Yaani akaacha nyumba ya Mungu iko utupu, akaacha hekalu la Mungu, yani akaondoa mpaka dhahabu ambazo wafalme wengine walikuwa wanaleta kwenye nyumba ya Mungu. Milango yote akang'oa, yote akapeleka kwa mfalme wa Ashuru, ili nini? Asije kumshambulia. Na unajua hapa tayari wakati anapeleka hizi, na baada ya huyu mfalme alipopokea, bado mfalme amepokea, hakujua Hezekia ya kwamba huyu Ashuru, huyu mfalme wa Ashuru, shauku yake yeye sio fedha wala sio dhahabu, yeye anataka kufurahi kuona damu ikimwagika. Kupeleka akapeleka, mfalme wa Ashuru amepokea, na baada ya kupokea habari iko pale pale. Akaandika waraka, kamwambie mfalme Hezekia ajipange kwa ajili ya vita na kuja kumpiga. Na wakati huo tayari akipokea, tayari amepanga tena majeshi, anataka kwenda kumpiga Hezekia. Na sasa unaona jemedari yule amiri akachukua waraka akauleta tena. Yaani ndio Hezekia akaendelea kutetemeka. Yaani na hela umetaka jamani, yaani kwa kweli na mali nimekupatia, alafu tena bado tena unaendelea tu kunia, unanitaka nini wewe mfalme wa Ashuru? Nataka damu, nataka tupigane. Kwa hiyo hakupata msaada huyu mfalme Hezekia. Na ndipo sasa huyu mfalme wa Ashuru akatuma tena majeshi yake mara ya pili, akaandika tena waraka kwenda kwa nani? Kwa Hezekia. Ukianza fungu la 17 na kuendelea, lakini mimi nataka nianze fungu lile la 19. Ukitaka kufaidi zaidi utasoma wewe mwenyewe. Yule amiri akamwambia, haya, mwambie Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumainia nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unajitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea humuingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Hizi ni habari za mikwala zilikuwa zinaenda kwa Hezekia, na ya kwamba hawezi kumtumainia, na yeye alizani kwamba anamtumainia Misri, na ya kwamba angempa. Fungu la 28. Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu, baada ya jumbe hizo zote kuja, kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana ataweza kuwaokoa katika mkono wake. Wala Hezekia asiwaaminishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa.
wala mji huu hautatiwa mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi: fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila kitu, matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe, hata nije niwachukue mpaka nchi hiyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya chakula na mashamba ya mizabibu, nchi ya mafuta ya mizeituni na asali, ili mpate kuishi. Msile wala msimsikilize Hezekia awadanganyapo akisema Bwana atawaokoa. 33. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake wakati wowote na mkono wa mfalme wa Ashuru? Iko wapi miungu ya Hamath na ya Arpad? Iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Iva? Na je, imeokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu ya nchi hizi zote ni miungu gani iliyookoa nchi yao na mkono wangu, hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu? Lakini hao watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja, maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba msimjibu neno. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia, aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme wa Shebna, mwandishi wa Yoa mwana wa Asaf, mwenye kuandika tarehe, wakaenda kwa Hezekia na nguo zao zimeraruliwa, wakamwambia maneno yale ya yule amiri. Vita ikaendelea kupangwa hapa, na Hezekia na majeshi yake wakapokea waraka. Huu ni waraka kutoka kwa mfalme wa Ashuru. Sasa wakati Hezekia anaendelea kuumia, ukisoma hiyo Wafalme wa Pili 19 ukianzia fungu la kwanza na kuendelea, lakini mimi nianze na fungu la 6. Isaya akawaambia, mwambieni Bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake yeye mwenyewe. Haleluya! Sasa Hezekia akapokea ule ujumbe. Fungu la 10, 19:10, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya, mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini. Hezekia aliendelea kuwa na moyo mgumu kupeleka majeshi kupigana. Sasa sikiliza, unayemtumainia asema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliolitenda nchi zote, kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imekuwako, imewaokoa? Yaani Gozan na Haran na Resef na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme Hamas na mfalme wa Arpad na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na wa Hena na wa Iva? Mikwala hii iliendelea ya kivita. Sasa sikiliza, Hezekia akapokea huu waraka wa mfalme wa Ashuru. Alipopokea huu waraka wa mfalme wa Ashuru, ninampenda sana Hezekia, pamoja na kuogopa, pamoja na kwamba amepeleka zawadi ya kwamba vita isiendelee, pamoja na kwamba amechukua, alitegemea akili zake mwenyewe. Ngoja nikuambie dada yangu na kaka yangu, unapoona unapitia katika pambano, unapoona unapitia katika shida, unapoona kuna kitu kinakutia hofu, usitumie akili zako mwenyewe. Haleluya! Na hapa ndipo makosa yanapofanyika. Si hapa mnaniona kila saa, na hata saa hizi kwa sababu ninatoka jasho, ninachukua handkerchief na ninafuta jasho. Haleluya. Nini ninachotaka kusema? Mambo ya kiroho yanasuluhishwa kiroho.
Na mambo ya kimwili yanasuluhishwa kimwili. Yaani hapa siwezi kusema Baba katika jina la Yesu jasho kauka. Huwezi ukaenda shambani ukasema ulimi wala nini, umekaa tu pale unafanya maombi tu, Mungu, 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 mahindi yote hapa. Au umepanda umeacha kwenye majani. Mnanielewa? Hebu punga mkono kidogo. Hezekia alijua ya kwamba kwa sababu ya mambo yalivyo, yeye atapata suluhisho kwa akili zake. Akachukua dhahabu akapeleka kwa mfalme wa Ashuru, akang'oa vitu vya thamani katika nyumba ya Bwana akapeleka kwa Ashuru. Lakini bado mfalme wa Ashuru akasema nakuja kukupiga. Mpaka akili zake Hezekia zilipomrudia. Waraka huu ulikuwa huu mara ya tatu ya kwamba Hezekia, mbona wewe huelewi? Angalia watu jinsi nilivyowatandika, nimepiga falme nyingi, nimeziangusha hizo falme. Je, wewe unawatumainisha watu ya kwamba eti kuna Mungu anaweza kupigania? Hezekia akili zake zikamrudia, akaenda sasa. Waraka huu awamu ya tatu, sikiliza. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 14. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Haleluya, haleluya. Hakujali ya kwamba madhabahu ya Bwana imeharibika, hakujali ya kwamba tayari ametoa vitu vya thamani amepeleka kule kwa mfalme wa Ashuru. Hakujali. Yeye akachukua waraka na ule waraka akaupeleka katika nyumba ya Bwana. Ngoja nipendekeze kwenu marafiki zangu, unapokuwa unapitia katika misiba migumu na mikali ndani ya moyo wako, usikae tu unajikunja kunja, nenda katika nyumba ya Bwana. Ngoja nikuambie, unapokuwa umeachwa na mume wako, wewe mama umekuwa mjane, ngoja nikuambie, usije ukakimbia kimbia ukaendelea tu kujitenga. Nataka nipendekeze kwako, njoo katika nyumba ya Bwana. Utakutana na nyimbo za Dorcas, utakutana na nyimbo za Women Ministry, utakutana na nyimbo za kwaya, na zenyewe zitakufariji. Unapokuwa na mambo magumu, umefukuzwa kazi, watoto wako kule nyumbani wamekuwa na shida ya kutisha, mume wako amekupiga, usitumie nguvu zako mwenyewe. Maana kuna wamama mchungaji wakikorofishana tu na wababa, hata hapo ndani hawawezi kuongea polepole, wanafunga na kanga, wanatoka nje, wanaanza kushambuliana na mume wake. Utatandikwa. Ukimwona mume anakufanyia hivyo, ukimwona mume amekupiga, ukiona mume anakudhalilisha, usijibu kwa ukali. Nyanyuka asubuhi na mapema, njoo katika nyumba ya Bwana. Unapokuja katika nyumba ya Bwana, leta huo waraka mume wako anaokutesa nao, alafu utaona kitakachotokea. Na hapa ni nyumba ya Bwana. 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 Ninapendekeza kwenu wakazi wa Malamba, mnapoona kuna ukame wa kufisha, mnapoona kuna mambo yamekuwa magumu, njooni hapa na waraka huo. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, fungu la 15. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu, wala falme zote za dunia. Ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, e Bwana, usikie. Fumbua macho yako, e Bwana, uone. Uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wamewaharibu mataifa na nchi zao, na kuipiga na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu, bali ni kazi ya mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe tu. Ndiyo sababu waharibu Ndio sababu wakaiharibu. Basi sasa, ewe Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusihi, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Haleluya. Hezekia alipokwenda na huu waraka, akaenda akaufunua katika nyumba ya Bwana, akapiga magoti, akamwomba Mungu. Haleluya. Anasema miungu yote iliyoangushwa ni miungu iliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na kuna watu katika ulimwengu huu wanaendelea kutumia vimungu. Hivi unajua kuna mtu anashangaa eti ana ilizi, alafu ilizi ile aliyoweka mfukoni ina makucha ya njiwa, alafu amemwekea na mkaa, alafu unashangaa anasema huu ndio ulinzi wake. Alafu unashangaa yeye na ilizi kila saa akitembea anaishika. Hivi wewe na ilizi nani anamlinda mwenzake? Yaani unaiangalia kama ipo au haipo. Kila saa inakulinda, unailinda. Inakulinda, unailinda. Unailinda ili isidondoke. Inakupa adhabu. Kutumainia vitu ambavyo Hezekia hapa anasema ni kweli ameangusha miungu mingi, lakini hiyo ni sanamu tu, ni miungu ambayo sio miungu, imetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Na wengine katika ulimwengu huu wanaweka vimungu fulani mbele yake, wanaacha kumpa Mungu utukufu. Wengine wanachukua visanamu wanaweka na viabudu, wanasema ndio Mungu, wanasema vinaweza kuwapa msaada. Ngoja nikuambie, havina msaada vitu vilivyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Hezekia huu waraka akaupeleka kwa Bwana, akamlilia Mungu, akamwambia, ee Mungu, utege sikio lako usikie. Nini kilichotokea? Fungu la 20, ndipo Isaya mwana wa Amos akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Haleluya. Kwa kuwa wewe mkazi wa Malamba leo umemwomba Bwana kwa ajili ya mume wako. Neno la Mungu nasema kwa sababu tutapeleka waraka wetu hapa kwa Bwana jioni hii. Neno la Mungu linasema Bwana amesikia. Amesikia kwa ajili ya mume wako. Atoke kwenye ulevi, atoke kwenye nyumba ndogo, atoke kwenye wavimada, arudi kwako. Haleluya. Amesikia wewe baba ambaye jioni ya leo unalia kwa ajili ya mke wako ambaye ana vidumu. Yaani wakina mama nao wana majina. Kila kidumu leo kipasuke kwa jina la Yesu. Matumaini katikati ya hofu. Tunapompelekea Mungu haja zetu, Isaya anamwambia Hezekia, Bwana amesikia. Haya, fungu la ngapi tumesoma? Twende fungu la 21. Tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani? Na kuinua macho yako juu ya nani? Ni juu ya Mtakatifu wa Israeli. Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshutumu Bwana ukasema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pandani. Sawa, utaendelea kusoma. Twende fungu la 27. Lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako unayoghadhibikia, kwa sababu ya kughadhibika kwako na kwa sababu kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu. Kwa sababu hiyo nitatia kulabu yangu puani mwako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha nyumbani kwa njia ile ile uliyoijia. Hapa Mungu anamjibu Hezekia, anamwelekeza namna atakavyomshughulikia huyu mfalme wa Ashuru, namna atakavyoshughulikia majeshi ya Ashuru. Wakati huo Majeshi ya Ashuru tayari yameshasogeza silaha zake kwa ajili ya kupigana na Hezekia. Lakini Hezekia yeye ameenda kulia na Bwana huko kwenye nyumba ya Bwana. Na tayari Hezekia, Mungu anazungumza na Isaya nabii, anakwenda kumpa majibu ya maombi yake ya kwamba Mungu amesikia. Na sikiliza, Isaya anamsimulia Mungu, anamsimulia Hezekia majibu ya Mungu atakavyomfanya mfalme huyu wa Ashuru. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Fungu la 32. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Haleluya! Bwana ataulinda mji wako, mtu wa Malamba. Bwana atalinda familia yako, mtu wa Malamba. Biblia inasema Bwana mwenyewe atatulinda, atakulinda. Na wakati huo majeshi yamejipanga na wanataka kuja kumpiga Hezekia, lakini Bwana ameshampatia majibu Hezekia. Sikiliza sasa, mimi nampenda Yesu, haleluya. Jamani, mimi nampenda Yesu, haleluya. Fungu la 35, ikawa usiku huo malaika wa Bwana alitoka akakiingilia kituo cha Waashuri, akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Haleluya. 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 Yaani malaika mmoja akaja. Haya ni majeshi ya Ashuru yalipokuwa yamejipanga ili waje wapigane na Hezekia. Biblia inasema malaika mmoja tu akashuka akaua majeshi kibao. Haleluya. Zaburi ya 50 fungu la 15, neno la Mungu linasema ukaniita siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Bwana asifiwe. Wakati Hezekia alipokuwa anaendelea kupita katika mateso ya kukata tamaa, akiwa katika mateso ya kukata hofu, akiwa na hofu, Bwana katika Zaburi anasema ukaniite. Hezekia alikuwa kwenye mateso, akamuita Bwana na Bwana akamwokoa dhidi ya majeshi ya Waashuru. Sikiliza, malaika mmoja aliua majeshi kibao. Sasa na yule mfalme alifanywaje? Fungu la 36. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwake, nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Sheraza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati, na Esarhadon mwanawe akatawala mahali pake. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Unaona namna Mungu anavyowapigania watu wake. Malaika mmoja akashuka akaitetea Yuda, akamtetea Hezekia na watu wake. Lakini huyu mfalme na yeye mwenyewe akaambiwa rudi nyumbani kwako. Na kule juu unaona majibu ya Mungu ya kwamba njia hiyo hiyo aliyoijia ndio njia hiyo hiyo atakayerudia, na yeye atakwenda akatiliwe mbali. Akarudi, aliporudi yuko kwenye ibada ya kuabudu, akakatiliwa mbali, akauawa. Mungu anavyowapigania watu wake. Na huu ndio uweza wa Mungu, na hii ndio nguvu ya Mungu. Nataka jioni ya leo marafiki zangu, Nipendekeze kwenu, mtumainini Mungu katika maisha yenu. Nataka nipendekeze kwako dada yangu, mtegemee Mungu katika maisha yako. Nataka nipendekeze kwako dada na kaka mahali hapa ya kwamba toeni maisha yenu kwa Mungu, maana hapo ndipo mahali salama. Nataka niwaambie, hata kama muone ya kwamba ulimwengu unatuvutia, hata kama uone ya kwamba dunia inakuvutia, nataka nikuambie si mahali salama. Vita ni vingi. Shetani anapanga majeshi yake kwa ajili ya watoto wako. Shetani anapanga majeshi yake kwa ajili ya familia yako. Shetani anapanga majeshi yake kwa ajili ya ndoa yako. Shetani anapanga majeshi yake kwa ajili ya biashara yako. Shetani anapanga majeshi yake kwa ajili ya kuvuruga watoto wako. Usalama pekee ni kutaka nguvu za Mungu na kutafuta uso wa Bwana, kama Hezekia alivyomlilia Bwana, akapeleka waraka wake kwa Bwana na Bwana akasikia maombi yake. Jioni ya leo tunataka tupeleke waraka wetu kwa Bwana. Unaweza kusimama pale mahali ulipo. Unaweza kusimama pale mahali ulipo. Na hata kama uko nyumbani, tunataka jioni ya leo tumpelekee Bwana. Tupeleke waraka wetu kwa Bwana. Na Hezekia anasema, Bwana utege sikio usikie. Na jioni ya leo Bwana atatega sikio, atasikia kwa ajili yako. Atasikia kwa ajili yangu. Niwape ziada tu ya mafungu wale wanaoandika. Zaburi 65 fungu la 18 na fungu la 19. Zaburi 81 fungu la 7. Zaburi 86 fungu la 10 na la 17. Mwanzo nishawasomea. Yeremia 30 fungu la 16 na fungu la 17. Wangapi wanasema jioni ya leo tunataka tupeleke waraka wetu kwa Bwana kama Hezekia alivyopeleka waraka wa Bwana katika nyumba ya Bwana. Alivyopeleka waraka wake katika nyumba ya Bwana. Je, unaweza kusogea hapa mbele? Pana matope, sogea tu upande huu. Nataka kuomba pamoja na nyinyi jioni ya leo. Tunataka tumpelekee Bwana waraka wetu. Na endelea kufungua moyo wako ndani yako ya kwamba kuna waraka gani unataka kupeleka kwa Bwana. Naomba lile box la maombi lisogee hapa, maana tunataka tumfunulie Bwana waraka wetu huu jioni ya leo. Tunataka tumfunulie Bwana waraka wetu huu jioni ya leo. Tunataka tumwambie Mungu katika jioni ya kwamba tumekuja na waraka wetu hapa. Tumekuja na waraka wetu hapa. Tumwambie Bwana ya kwamba tumekuja na waraka huu. Tamwomba mchungaji aje hapa. Sisi tutapiga magoti tuufunue waraka huu mbele za Bwana. Oh, naona mama ana karatasi yake. So, mama usikanyage matope asije kukusumbua. Je, kuna mwingine ambaye ana karatasi yake hajaweka hapa? Najua wengine wiki nzima hii mmekuwa mkiandika mkileta. Je, yupo mtu fulani ambaye ana karatasi yake hajaleta hapa? Tunataka tufunue waraka huu kwa Bwana jioni ya leo. Na nataka niwaambie, Mungu huyu huyu yeye anasema yeye ni Alfa na Omega. Yeye yule aliyempigania Hezekia atatupigania jioni ya leo kwa shida na mambo yetu tuliokuja nayo. Unaamini? Mtu mmoja anasema naamini. Je, unaamini ya kwamba Mungu anaweza kupigania katika jambo lako? Unaamini kwamba Mungu anaweza kuingilia kati katika changamoto yako? Nataka niwaambie jioni ya leo yuko mahali hapa kwa ajili yako. Mchungaji ataomba na mimi pia nitaomba. Sisi huku tutapiga magoti, ninyi simameni hivyo hivyo. Na tutamwambia Bwana, tumeleta waraka wa watu wako hapa mbele, sikia kutoka mbinguni. Mimi nitaanza na mchungaji atamalizia. Tuombe. Baba, jioni ya leo tumesikia neno lako. Asante kwa ajili ya mkusanyiko huu. Na jioni hii, Baba wa mbinguni, ninaomba kwa namna ya pekee kwa ajili ya watoto wako wa Malamba hapa ambao wameandika haja za mioyo yao ndani ya hili boksi. Na sisi watumishi wako tumeleta waraka huu katika nyumba ya Bwana. Na kwa kuwa Baba tumekuletea waraka huu ambao watoto wako wameandika ndani yao, sikia kutoka mbinguni na ukajibu kama ulivyomtendea Hezekia juu ya mfalme aliyekuwa anamtisha, ukamjibu, ukampigania. Ninakusihi jioni ya leo, tuma malaika zako Waende wakapambane na changamoto za watoto wako wanazozipitia na ukawapatia ushindi kwa jina la Yesu. Na hata kama kuna mtu yuko katika pambano la kufanya maamuzi ya kwamba akuchague wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tunajua hivyo ni vita jioni ya leo, mpatie ushindi kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, ameteswa kwa miaka mingi, shetani amemchezea, kwa jina la Yesu jioni ya leo mfungue mtoto wako. Inawezekana kuna ndoa inalia, hawana watoto ndani ya nyumba yao. Jioni hii huwa ni waraka tunauleta mbele zako. Fungua tumbo la mama huyo, kamtendee muujiza. Fungua baba huyo, kamtendee muujiza, na jina lako likapate kutukuzwa. Tumekuona jioni hii. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwepo wako katikati ya mkusanyiko huu. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya wakazi wa Malamba. Uwabariki wanapoendelea kusikia maneno haya. Hata yule ambaye yuko nyumbani lakini ana maumivu makali jioni, nguvu yako imfuate hapo, afunguliwe kwa jina la Yesu. Mtumishi wako pastor anapokwenda kuhitimisha maombi haya, endelea kutuunganisha katika dua za jioni ya leo kwa jina la Yesu. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru sana kwa ombi ambalo mtumishi wako amelileta mbele zako. Tumegusa boksi lenye barua, lenye waraka ambazo kila mmoja amekuletea wewe. Hajaleta kwa mwinjilisti wala kwa mchungaji, lakini amekuletea wewe. Naomba pokea waraka huu, kalete majibu sawa sana namna watu wako walivyoomba. Acha misho ya mikutano hii ya Injili hapa Malamba, watu wako kapate kuokolewa. Acha wabarikiwe, maana wewe ndiye Mungu unayebariki. Acha wapate mimba na kuzaa watoto, maana wewe ndiye Mungu unayeweza kuzalisha. Acha waliokata tamaa, wanaovalisha watoto hirizi, wanaotembea na hirizi kwa kukosa matumaini, wakapate matumaini jioni ya leo. Wazazi wa namna hiyo wanavyokwenda kukata zile hirizi wakidhani ya kwamba ni kinga, naomba wewe uwe kinga wa watoto wao na familia zao. Biashara zilizogubikwa na hirizi na kila kitu, na zitangazia kwamba sasa wewe ndio usimame katikati ya biashara zao. Hata wewe uinuliwe, wewe uwe Mungu kwao na uwe Mungu kwetu. Mwisho wa mikutano hii kila mmoja akaseme, nimekutana na Yesu, ameniongoza na amenitakasa na amenibariki, katika jina lake Yesu, amina.